Bwana Yesu asifiwe. Bwana ainuliwe. Bible inasema ya kwamba roho itendayo dhambi ndio ile roho itakayokufa. Ati ile roho inayotenda dhambi ndio ile roho itakayokufa. Hivyo Bible imetuambia ya kwamba wale wanayetenda mapenzi ya Bwana ijapokuwa watakufa wataishi. Kumaanisha ya kwamba kama wewe unamtumikia Bwana ama kama umechukua maisha yako ukampa Bwana, Bible inatuambia vizuri ya kwamba ile roho inayotenda dhambi itakufa. Lakini yule ambaye amechukua maisha yake akampa Bwana, japokuwa atakufa, Bible inasema ya kwamba ataishi. Hivyo ile roho ambayo imetenda dhambi, tunapoangalia yule tajiri na yule maskini Lazarus walipokuwa wanakaa pamoja, Bible inatuambia kwamba kuna siku Lazaro alikufa. Na Bible inatuambia kwamba malaika wakamchukua kifuani mwa baba Ibrahimu. Kwa hivyo Lazarus aliishi tena. Lakini tena Bible ikatuambia kwamba siku ikafika huyu tajiri naye akakufa. Naye Bible inasema ya kwamba akawekwa mle kaburini, akapata mateso mengi na kuangamia. Hivyo imesema ya kwamba roho ile tu inayotenda dhambi ndio ile roho itakayokufa. Lakini ile roho ambayo imenyenyekea chini ya mkono wa Bwana, roho ile ambayo imekataa dhambi, roho ile ambayo inafanya mapenzi ya Mungu, hiyo roho ijapokuwa itakufa, Bible imetuambia kwamba itaishi tena. Bwana asifiwe. Hivyo wakati unatubu, unatoka kwenye haya maagano, ukatoka kwenye hii dhambi, ukatoka katika hii mambo yasiyompendeza Bwana, ukakuja katika upendo wa mwana ufalme wa upendo wa mwana wake, wewe ijapokuwa utakuja kukufa, Bible inasema ya kwamba wewe tena utaishi. Bwana asifiwe. Hivyo huyo tajiri alipoinua macho yake akatazama, alimuona Lazarus amekaa kifuani mwa Bwana. Na Lazarus alipokuwa amekaa kifuani mwa Bwana, akamwambia kwamba chukua tu maji katika kidole chako ili ukaninyunyishie katika ulimi wangu, nami nitakuwa salama. Lakini wapendwa, haikuwezekana. Maana Lazarus alimwambia kwamba kati yangu mimi na nyinyi mlio kule kuna shimo kubwa hapa, hatuwezi tukapatana. Bwana asifiwe. Hivyo huyo aliyekufa hana uwezo tena kuingia kwa wale walio hai, kwa sababu ile roho inayofanya dhambi ndio ile roho itakayokufa. Bwana asifiwe. Hivyo roho inayofanya dhambi, hiyo roho lazima itakufa. Lakini ile roho inayofanya mema, hiyo roho ijapokuwa itakuja kukufa, Bible inasema ya kwamba itaishi. Jina la Bwana litukuzwe sana. Haleluya. Hivyo unapofanya mema utaishi, ijapokuwa utakufa, lakini Bible inasema ya kwamba utaishi.